Shwari, inakuwaje?
Safi, kwema.
Kwema kama kaa.
Kama kawa, mambo yanaenda.
Naenda karibu.
Bwana, nashukuru kuwepo kwako hapa leo.
Yeah.
Bwana, kwanza tuanze na kazi yako Mgambo, kazi ambayo ni nzuri kwa hivi sasa. Nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio ninafikiri ni kitu kizuri tu ambacho natakiwa utulize kichwa, ukafanya kitu kizuri. Wanasema kizuri chajiuza, si ndio?
Yeah.
Yeah, ukifanya kazi nzuri lazima ionekane. So kazi nzuri.
Producer ni nani?
Producer anaitwa Obra. Obra, yeah. Yeah.
Umetoka bei gani pale video kama inakamilika?
Pale bwana, sidhani naweza kafika hata 400,000. Haifiki.
Kwa tukadiria hapo kati 2 na 3.
Weka hapo atakiwa 2.5, 150,000 yake hapo hapo.
Hiyo ni jumla mpaka video au audio pekee?
Kila kitu. Kila kitu.
Na kazi uliyoifanya uliipenda au uliamua tu uitoe kwa sababu ina shida hata nitoe tu?
No, mimi nafikiri ilikuwa ni muda wake tu. Ilikuwa ni muda wake. Sio kitu ambacho kilifanyika kwa siku moja, yani kama audio ilikuwa na rekodi nafutwa na rekodi nafutwa. Kwa sababu nilikuwa nataka kitu kizuri, kwa hiyo ni ulikuwa muda sahihi wa kujitoa.
Na ni story ambayo inakuhusu mwenyewe?
Ni story yangu pia na historia ya wenzangu. Ya, kwa sababu maisha tuna share. Ndio, ndio.
Na kwenye wenzio hapo inawezekana mtu wa karibu, ndugu, jamaa, au sio?
Yeah, nikisema wenzangu kwa sababu unajua maisha ni muunganiko wa watu. Tunapoishi tunakuwa tuko wengi sana. Huwa tunatofautiana katika mawazo, katika matendo na katika kila kitu. Lakini mwisho wa siku tunakaa katika mjumuiko ambao tunakuwa pamoja kwa sababu na ndio maana inaitwa maisha. Tunakusanyika kama ikiwa katika utafutaji au katika sehemu fulani, lakini tunakuwa tumejumuika watu. Kwa hiyo tunakuwa tunapitia changamoto nyingi, na ndio maana tunakuwa tunashare zile mambo kwa sababu tunakuwa ni muunganiko wa watu wengi.
Baada ya kuachia kama Mgambo, maoni kutoka kwa watu wako wa karibu yalikuwaje?
Maoni yalikuwa mazuri sana kwa sababu ile nyimbo ukisikiliza kuna kitu naifanya kitu tofauti kidogo. Mi ujue sehemu ambayo natoka ni ametoka marehemu Ngwea. Ya, kwa sababu nilikuwa ile nyimbo nimeimba, lakini kuna sehemu nimeimba kama nilimwenzi my brother. Yaani ukisikiliza kwa haraka haraka unaweza kusema ni Ngwea, lakini nifanya mimi. Kwa hiyo ndio hicho kitu kilifanya watu wakapenda sana.
Na mashabiki kwa ujumla, mapokezi yalikuwaje?
Walipenda, yani ni wimbo ambao ukisikiliza, unajua sio ambao tunaanzaga kidogo waga kuna changamoto, mtu akisikiliza tu hivi anaona huyo kijana ndo anaanza muziki. Lakini ule wimbo ukisikiliza kwa haraka haraka unaweza kusema labda ni watu ambao walishakuwaga mastaa wakafanya sana ila hawajulikani.
Na vipi kuhusiana na video iligharimu kiasi?
Kama nilivyokuambia video, yani maandalizi ya kila kitu haiwezi zidi 300,000. Nasema ule ukweli ambao upo, siwezi kuongeza sifuri hapo mbele.
Na vipi ni kazi ambayo imekutanisha na watu ambao labda kabla ya kufikiria kukutana nao, lakini kupitia kazi hiyo ukakutana na watu?
Kutana na watu ni muhimu kwa sababu nimekwambia kwamba tunatembea, maisha tunatembea. So unapokuwa unatembea lazima ukutane na watu. Yani position ambayo upo, kwa mfano sawa la sanaa. Ukiwa mwana sanaa lazima ukutane na wanasanaa kwa sababu lazima utaenda studio utakutana na watu, utaenda kwenye redio utakutana na watu, utaenda kwenye TV utakutana na watu. Na watu unaokutana nao ni wanahusika na mambo ya sanaa. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimekutana na watu wengi wa sanaa.
Unaweza kushare na sisi ni nani labda?
Nimekutana na watu wengi sana, nimekutana na Nay wa Mitego, nimekutana na Vanny Boy, Chui. Nimekutana na wasanii wengi tu ambao wamefanya vizuri na wanaendelea kufanya vizuri. Yeah.
Na kuna mawasiliano yoyote ambayo uko nao mpaka hivi sasa? Wote au mmoja kati yao?
Mawasiliano yapo kwa maana tu mtu kwa namba za simu, namba za simu zipo kwenye simu. Unajua sasa kwa watu wakubwa wenzetu ambao wametangulia, kwenye swala la mawasiliano kidogo lazima uwe na, wanasema ndio maana leo unaweza kukutanishwa na mtu akakwambia nikutanishe na Diamond hapa.
Utaongea nini au utamwambia nini? Hivyo vitu huwa vya muhimu sana, kwa sababu huwezi kumpigia star au kawasiliana naye, lazima uwe na jambo la muhimu. Usimpigie tu kwa sababu ni msanii, labda uko na wanao unataka kuaminisha watu, bwana mimi nawasiliana na Diamond, hii namba yake nayo hii, au unampigia huna hata cha maana. Umenielewa? Kwa sababu kwa hiyo nikizungumzia mawasiliano, kama kuna kitu cha muhimu ambacho nakihitaji lazima nimtafute. Lakini kama hamna kitu cha muhimu, wale ni watu wakubwa bwana. Wewe ukishakuwa star kuna vitu fulani hivi inabidi vizingatie.
Na katika mambo umekutana nao, kuna yeyote ambaye ushakaa naye chini mkazungumza kidogo?
Haya. Wote nishakaa nao hao ambao nimekutajia. Nimekaa na Nay wa Mitego, nimezungumza naye. Hata Viva ni boy. Mimi kwa Viva ni kitu ambacho nakumbuka. Kuna siku nilikutana naye akanipa nafasi ya kuimba. Yaani hiyo ni true story kabisa. Lakini kuna neno moja ambalo alinipaga, pengine ningeshaachaga mambo ya muziki. Unajua si binadamu tumeumbwa tofauti sana katika maumbile na vitu vingine, kwa sababu yote ni kazi ya Mungu. Sasa kuna namna alivyosema nimwimbie, akagundua kitu kwangu ambacho aliona kitanikosti sana, na hicho kitu siko nacho mimi tu, hata yeye anacho. Kuna kitu kinaitwa kithembe, umeona? Kwa mfano kutamka, unaweza Manzese unasema Manzese, si ndio? Yeah. Sasa nilivyokuwa nimeimba akasema, ah, mzee una melody nzuri, najitahidi, sauti ipo, ila hicho kitu kitakukosti kithe. Kuna herufi zitakushinda kutaja labda kwenye kurekodi au katika matamshi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakuwa katika lengo baya, lakini namna alivyonifikishia hiyo ujumbe, nikaona hiyo ni kitu ambacho sasa najua kingekuwa ni kitu cha kubadilisha unabadilisha. Sasa unakuta labda pengine ni maumbile. Kwa hapo inabidi ufanye mchakato tu wa kucheza na mdomo wako, maneno ambayo magumu unakuwa unaacha au unafanya kile ambacho kinakuwa kinawezekana. Kwa nashukuru Mungu nilizungumza naye, lakini pia mwenzangu wa Mitego wa Manzese, yeye hicho kitu hakukigundua kwa sababu wote huenda tukawa tuna hivyo vitu.
Yeah. Na ukiacha muziki, shughuli gani nyingine ambayo unajihusisha nayo?
Shughuli najihusisha nayo ni ya mambo ya kusukasuka kwa maana ya dreadlocks na mitindo yote ambayo inakuwa inapatikana sehemu ya saluni, hususan hizi saluni za kike za kusukasuka. So ndo shughuli ambayo naifanya na niko nayo. Yeah.
Na ni mastaa ushakutana nao kupitia shughuli hiyo?
Na sio tu kukutana nayo, nafanya nao na ni mabrothers, tushakuwa kama familia. Maarifa, Dayo, Chino, Loni Bwai, ni watu ambao nimefanya nao kazi na nimeendelea kuwa nao karibu, lakini wengine tulifanya nao kazi tukashindwana. Unajua usifanye kazi na star tu kwa sababu ni star, ni lazima ufanye naye, kila mtu anufaike kulingana na upande wake. So wale ambao niliona katika anataka tu labda yeye afaidike, mimi sipate chochote kupitia yeye, labda tu kwa sababu ni star, nafikiri hao tulishashindwana. Lakini hao ambao nakutajia, Maarifa blaza familia kabisa, Dayo mwana, Loni Boy pia mwana, lakini ukimzungumzia Maarifa mimi naona kama unazungumzia familia yangu, ni mtu ambao yani ni my brother kabisa, naweza nikasema hivyo.
Ikitokea mtu anataka kusupport kati ya muziki na kazi yako ya saluni, hiyo ndio chaguo ya kusupport, wewe ni muziki au kuna sanaa?
Mimi kwa wakati huu brother, naomba tu nisapotie swala la saluni. Si haina maana kwamba siupendi muziki, no. Nataka nifanye kile ambacho kwamba kwanza tayari nimeshakishika hivi, kwa sababu historia yangu nilianza na muziki kabla ya hii mambo ya saluni, lakini ilinibidi nitafute kazi ili niendelee kuwa na muziki. Sasa kazi ninayo na naifanya. Kwa hiyo mimi mtu akitokea kwanza ni support ni kwenye muziki, na hiyo nakwambia sio kwamba tu mimi nimesema. Kuna kipindi nilikuwa nimekaza sana, nishakaa na mabrothers kama hao niliokutajia, hususan mimi familia ambao wanaamini, ananishauri vitu vizuri kama Maarifa, ananiambia wa mdogo wangu, na huwa namtumia kazi zangu, ananiambia unafanya vizuri, lakini wekeza sana huku sehemu ambayo tayari umeshakuwa na watu.
Na kazi nyingine tutarajie lini kazi mpya?
Kazi ipo na kazi nzuri sana. Na kazi nzuri sana hii siwezi kusema surprise kwa sababu ni vitu ambavyo ni sanaa, ina wigo mpana, kila mtu anafanya kulingana na simu yake. Kuna wimbo nimeutoa ni mzuri sana. Huo wimbo bwana nimeupitisha sehemu nyingi sana. Unajua kuna hiyo nyimbo na rekodi tu, uko na wanao, umekaa kijiweni tayari watu wanakwambia kali, wakati mtu anakuambia nyimbo kali hajui hata melody, hajui hata key ya muziki, kwa sababu tu kasikia lile beat na vinanda vyake tayari anakuambia nyimbo kali. Ila hii ambayo tumeifanya raundi hii ni nyimbo ya tofauti kidogo. Kwanza nimefanya na mtu ambaye na yeye anajua muziki wake, ameimba vizuri kwa nafasi yake na mimi nimefanya kwa nafasi yangu. Kwa hiyo ni wimbo ambao watu wautarajie tu kwamba itakuwa surprise na utakuwa wimbo mzuri na pengine unaweza ukatuongezea chachu katika lifestyle yetu ambayo tunaishi.
Unaachiwa lini?
Mimi nafikiri mwezi huu. Tarehe siwezi kuhitaji kwa sababu ni process ambayo zipo tu kidogo za kumalizia malizia, kulikuwa kuna mambo fulani yameingiliana, lakini nafikiri mwezi huu hautoisha, kazi itakuwa ipo sokoni.
Yeah.